Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuleta habari hii. Ninaomba ufungue akili yako na ufungue masikio yako. Maandiko yanasema ya kwamba Farao alikuwa na roho ngumu. Roho ngumu. Mtu aliyebeba roho ngumu ni mtu ambaye hasikii maneno. Ni mtu ambaye hataki kusikia maneno kabisa. Kuna watu ambao wameingiwa na hiyo roho ngumu, hawataki kusikia neno la Bwana vile linavyosema. Wanahubiriwa leo lakini bado hawatimizi kile ambacho wanachoambiwa. Wamekuwa na roho ngumu kama ya Farao. Maandiko inasema Musa naye akawa na roho yake ngumu ya kwamba vile Mungu amemwambia enda katika nchi ya Misri ukawatoe wana Israeli, hivyo ndivyo alivyofanya. Hataki kusikia maneno ya watu, hataki kusikia vitu za watu, hataki kuona watu wanasema nini. Maandiko inasema ya kwamba na walipoanza safari kutoka Misri, kulikuweko na changamoto barabarani, kulikuweko na mambo mengi barabarani. Maandiko haya ya kitabu hichi cha Kutoka chapter 14 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inaniambia ya kwamba na wale watu wakaanza kuondoka katika ile nchi, wakiwa barabarani wanaendelea kuenda. Farao naye anawafuatia nyuma kutoka na nyuma yake, wakiwa wamebeba farasi zao, walikuwa na masilaha zao, walikuwa na vitu zao za kupigana, walikuwa na magari ya vita, walikuwa na vitu mingi sana, lakini wanawafuatilia Wanaisraeli ili waweze kuwamaliza. Maandiko inaniambia ya kwamba na Wamisri baada ya kuendelea kuwafuatilia, hawakuchoka kuwafuatilia. Mungu akanena na Musa hapo hapo, akamwambia ya kwamba ninataka kumfanya Farao awe na roho ngumu. Sasa ninamfanya kwa roho ngumu namna gani? Ninataka kupata utukufu kutoka kwa Farao, manake Farao hataki kunitukuza. Leo ninataka Farao anitukuze, ninataka Farao aniamini, nataka Farao anijue mimi ya kwamba mimi ni Mungu wa Israeli na nitawapigania wana Israeli. Leo hii Farao ataangamia. Maandiko inaniambia ya kwamba na wakati Musa alipoendelea hiyo safari, na vile Musa alisikia ile sauti, aliweza kutii ile sauti ya Bwana. Ni vizuri kutii sauti ya Mungu. Mungu akikunenea sikiza. Mungu akikwambia fanya vile amekwambia, maana anapokuambia kitu anamaanisha ndani ya maisha yako yatakuwa mazuri. Akikuonyesha kitu mbele yako anamaanisha ya kwamba ukiachana na kile kitu maisha yako yatakuwa mazuri. Kuna watu walifanya uzinzi hapa, yatakana leo muokoke. Kuna watu mlichukua ndoa za watu, yatakana leo msiachilie. Kuna watu ambao mmekuwa na roho ngumu, mnahubiriwa leo hamusikii. Maandiko inasema ya kwamba Farao baada ya kukuwa na roho ngumu alianza kuwafuatilia Wanaisraeli. Wanaisraeli walipofika kwa ile bahari, Mungu na akanena na Musa, akamwambia Musa, leo hii utaona kile ambacho nitakachokufanyia, utaona vile na kuvukisha na Wanaisraeli. Maandiko yananiambia hivi, na Musa akainua mkono wake juu, akainua mkono wake juu. Harakati ya kuinua mkono juu, kuna watu wanafunguliwa. Maandiko yananiambia ya kwamba Musa alipoinua mkono wake juu, upepo ikatoka mashariki ikayapiga yale maji. Ilipopiga yale maji, kukatokea njia katikati, na hapo hapo kukakauka, hapo hapo kukakauka. Kuna watu ambao wamefika ukingoni, kuna watu ambao wamefika katika bahari, kuna watu ambao wamejiona wamefika mwisho. Kumbe hapo mwisho wako ndio mwanzo wa Bwana. Kumbe hapo kwa hiyo majaribu ndio Mungu anakushukia. Kumbe hapo kwa hiyo kilio unayolia ndio Mungu anakuletea furaha. Kuna watu ambao wamefika mwisho kabisa. Kuna watu ambao wamezuiliwa kabisa. Kuna watu walianza biashara na biashara zao zikakwama. Maandiko inasema ya kwamba na Musa akainua mkono wake juu. Baada ya kuinua mkono wake juu, upepo ikatoka mashariki ikayapiga yale maji. Iliyapiga namna hii, maji yakasongea namna hii. Yaliposongea namna hii, barabara ikatokea hapa, na yale maji yaliyokuwa yanatembea yakasimama hapo, hayakuendelea safari. Maji yanayokuja kutoka upande huu wa kulia yalisimama, hayakuendelea safari. Maji ya upande wa kushoto pia yakasimama, hayakuendelea safari. Mungu akatengeneza yale maji yakawa ukuta. Oh! Mungu akatengeneza yale maji yakawa ukuta. Maana maandiko inaniambia na yale maji yalikuwa ni ukuta upande wa kulia na upande wa kushoto. Wanaisraeli hawakanyagi matope, walikuwa wanatembea kwa nchi kavu. Yaani Mungu ni wa miujiza, yaani Mungu ni wa kutenda makubwa. Wakati unamwamini peke yake, anaweza akakuinua zaidi. Unapomtegemea peke yake.
Hali anaweza akabadilisha hali mbaya. Maandiko inaniambia ya kwamba hakukuwepo na unyevu kwa yale maji, hakukuwepo na unyevu kwa ile matope. Matope ilikauka hapo hapo. Ya kwamba leo hii Mungu anaweza akakausha hiyo masikini, ya kwamba leo hii Mungu anaweza akakausha hayo magonjwa, ya kwamba leo hii Mungu anaweza akakausha hizo visirani, ya kwamba leo hii Mungu anaweza akakuinua tena. Mungu anaweza akakausa hayo magonjwa ambayo unayoyaona leo, ambayo yamekutatiza leo. Bwana anakwenda kuyakausha. Bwana anakwenda kuyakausha. Hizo laana umeziona kwa miaka mingi, leo unaenda kukausiwa. Kuna watu wanakausiwa magonjwa, kuna watu wanakausiwa masikini. Umasikini inakauswa, laana inakauswa, mikosi inakauswa. Kuna watu wanakausiwa magonjwa hawatawahi yaona tena. Kuna watu wanakausiwa laana ya babu na nyanya, zinakauka na zinakufa zote, zinakauka kabisa kabisa. Kuna watu katika ibada hii hawatabakia kuwa wale wale. Maandiko inasema ya kwamba na Farao alipoona Wanaisraeli wameingia katikati ya bahari, Farao na kikosi chake wakasimama, wakaanza kuangalia vile wanaingia, wakaanza kuingia, walianza kuona vile wanaingia. Kuna mtu ananitazama hapa, anaona vile watu wanaingia madhabahuni. Hivyo ndivyo Farao alitazama. Oh, hivyo ndivyo Farao alitazama, na wale watu wakaingia. Maandiko inasema Wanaisraeli wakaingia mtoni, wanapita katikati ya bahari. Ile maji ikatengenezwa ukuta, ukuta wa kuwalinda hao watu, upande wa kulia na upande wa kushoto, ikawa ni ukuta wao. Kuna mtu leo anatengenezewa ukuta, ukuta ya biashara yake, ukuta ya huduma yake. Kuna watu wanainuliwa huduma zao leo. Kuna watu wanatengenezewa ukuta, ukuta mashariki na magharibi. Hakuna mchawi atakayemuena, hakuna mchawi atakayemuweza, hakuna mchawi atakayemuguza, maana ametengenezewa ukuta na Bwana. Maandiko inaniambia ya kwamba na Bwana akatengeneza njia, Wanaisraeli wakapita katikati. Farao na kikosi chake alikuwa na magari, lakini maandiko inaniambia Wanaisraeli kama walikuweko na magari. Nikichukua hiyo picha inamaanisha ya kwamba Wanaisraeli walikuwa wanatembea kwa miguu, ya kwamba Wanaisraeli walikuwa wanaishi maisha magumu, ya kwamba Wanaisraeli walikuwa wanateseka sana. Wanaisraeli ni wewe. Oh, Muisraeli ni wewe. Wewe hautakuweko Misri tena, hautaishi kwa nchi ya Farao. Kuna watu wameishi kwa nchi ya Farao, yatakana watoke leo hii. Maandiko yananiambia ya kwamba na vile ambavyo Farao na kikosi chake walipoona Wamisri wameingia kwa bahari, wameanza kupita, Farao akajijasia ndani yake, hata ikabidi akaongea akasema, inaonekana Mungu wa Wanaisraeli ni kama amewasikia maombi yao, ni kama amewasikia maombi yao. Kuna mtu amekuona umeomba sana, hata kuona maombi yako kama yamejibiwa, hata kuona maombi yako kama yamejibiwa. Kuna watu wamekuona sana ukiteseka, watakuona kama uishi kwa mateso. Ninatabiria mtu mahali hapa, kuna watu ambao wamewindwa na magonjwa, kuna watu ambao wamewindwa na laana, wengine ni vitina kila mahali. Maandiko inasema ya kwamba na Mungu alimwambia Musa, hawa Misri mnaowaona hamutawaona tena. Kuna vitu unazoziona leo, ukitoka kwa ibada hii hautaenda kuziona tena. Kuna vitu unaziona leo, ukitoka kwa ibada hii hautaenda kuziona tena. Kuna maroho yamewekwa juu yako, Bwana anakwenda kukuondolea. Kuna madhabahu yamewekwa juu yako, Bwana anakwenda kukuondolea. Kuna visirani zimetumwa juu yako, Bwana anakwenda kukuondolea. Kuna roho zilizotumwa juu ya maisha yako na zimesababisha huna amani, zimesababisha unalia kila wakati. Wengine wanateseka kwa sababu ya wazazi. Wazazi walikuwa na roho mbaya za uchawi, leo wanasumbuliwa na hiyo roho ya uchawi. Mwanangu, ni masaa yako ya kuvuka bahari, ni masaa ya kuvuka bahari. Utapita mahali ambapo hawakutarajia, utafanya vitu zenye hawakutarajia, utafanya mambo yenye hawakutarajia. Oh, utaenda mbali ambapo hawakutarajia. Kama ni kupanda ndege utapanda, na Hawakutarajia kama utapanda ndege, kama ni kusomesha utasomesha. Waliokuwa wanatarajia usisomeshe watakuona kama umesomesha. Waliotarajia usizae watakuona ukiwa umebeba mtoto, unabeba mtoto wako unanyonyesha, unabeba mtoto wako vizuri unanyonyesha, maana huyo mtoto ametoka kwa Bwana. Kilicho cha Bwana hakuna anayeweza kulaani. Kinachotoka cha Bwana ni cha Bwana. Oh my God. Kuna watu wanapewa kazi leo, lakini mara ya kwanza waliambiwa, nyinyi hata mkisoma mtapata kazi, nyinyi hata mkiapply mtaweza kufaulu. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba Farao alipoona wana Israeli wakiwa wamesimama na bahari iko mbele, Farao akaanza kujipiga kifua, akajipiga kifua kabisa, akaanza kujigamba ya kwamba leo hii wameanza kutatanishwa, ya kwamba leo hii wataanza kutatanishwa. Kuna mtu anakuona kama umetatanishwa, kuna mtu anakuona kama umechanganyikiwa. Ni heri uchanganyikiwe kwa Bwana kuliko kuchanganyikiwa kwa dhambi. Ni heri uchanganyikiwe kwa Mungu kuliko kuchanganyikiwa kwa kitabu cha kupotea. Oh, ni heri uchanganyikiwe mbele za Bwana, maana Mungu mwenyewe anakujua, maana Bwana mwenyewe anakujua. Leo unafanyika mwana Israeli, Wamisri watakufuatia nyuma, Wamisri watakufuatia nyuma, ama tayari walishakufuatia. Maandiko yananiambia ya kwamba Farao alipoona wanaingia kwa bahari, imefika harakati ya kuvuka. Walikuwa wanavuka usiku na mchana, walikuwa wanavuka usiku na mchana, maana walikuwa wengi sana. Na bahari hiyo nikiangalia harakati ya kuvuka usiku na mchana, hiyo bahari ilikuwa kubwa sana, hiyo bahari ilikuwa kubwa sana, hiyo bahari ilikuwa kubwa sana. Inamaanisha Wanaisraeli walikuwa wengi. Haijalishi leo tuko wachache, haijalishi leo tuko wengi namna gani, Bwana anakuona wewe akuvukishe. Bwana anakuona wewe akuvukishe. Anakwenda kukuvukisha kwa bahari, anakuvukisha kwa bahari, anakuvukisha kwa bahari. Maandiko inaniambia ya kwamba na Farao alipowaona akiwa na kikosi chake, wakaanza kuwafuatia nyuma. Hakupakia mtu yoyote, hakukuwa kumepakia na mtu yoyote, wote walianza kumfuatia, walianza kumfuatia wana Israeli. Kuna watu ambao wamekufuatia sana, kuna watu ambao wamekupangia mabaya, wamepanga ili huduma yako ishe, wamepanga vile ambavyo utaanguka, wamepanga kazi yako ishe. Hawatakuona tena ukitoka hapa. Oh my God, hawatakuona tena ukitoka hapa. Kuna watu ambao wamekuona ukiwa unateseka. Mateso leo hayatakuwepo kwako, mahangaiko hayatakuwepo kwako, visirani hazitakuwepo kwako. Farao alipoingia kule baharini wakiwa na kikosi chake, asubuhi na mapema, asubuhi na mapema, maandiko yanasema na Musa akainua tena mkono wake, akainua fimbo yake aliyokuwa nayo. Maandiko inasema ya kwamba na Musa akainua juu, maana Mungu alimwambia inua tena vile uliinua. Lakini kumbuka ako kwa ng'ambo nyingine, sio ile ng'ambo yenye walikuwa wameshavuka bahari. Farao wameingia baharini, hawajawafikia Wanaisraeli. Farao ameingia baharini na kikosi chake. Musa akainua tena juu. Alipoinua juu, akayapiga yale maji. Alipopiga yale maji, ukuta ambayo ilikuwa inaonekana ukundu upande huu na upande huu mwingine, maandiko yananiambia yale maji yakashikana, yalishikana Farao akiwa na kikosi chake kwa maji. Kuna watu leo wataangamizwa, kuna watu leo watapotea, kuna watu leo wataangamizwa. Umetatishwa na uchawi, uchawi leo itaangamia, uchawi leo itaangamia. Ninatabiria mtu hapa, umesumbuliwa na uganga, umesumbuliwa na madeni, umesumbuliwa na magonjwa, hautayaona tena, hautayaona tena, hautayaona tena. Your tomorrow must be better than today. Kesho yako itakuwa nzuri kuliko leo hii.
Ninainua fimbo yangu juu. Mchawi yoyote anayekutatiza apiwe leo, na hiyo inaenda hasara. Apiwe leo, hii inaenda hasara. Ninainua fimbo hii ambayo nilipatiwa, ninainua juu hivi. Anayekuhangaisha apiwe leo hii, anayekosesha amani apiwe leo hii, anayekuhangaisha apiwe leo hii. Hiyo masikini ipiwe, hayo magonjwa yapiwe, hizo visirani zipiwe, hizo laana zipiwe. Sasa saidia hiyo mikosi ipiwe, matatizo kila mara yapiwe, hayo maroho nao yaone usiyaone, hayo mateso nao yaone usiyaone. Anayekukosesha amani na mkosesha amani hapa, anayekukosesha amani na mkosesha amani hapa, apiwe, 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 apiwe. Anayekutembelea usiku na ndoto mbaya, hizo ndoto ninazirudisha. Anayekutembelea na ndoto mbaya ninazirudisha leo. Back to the center, back to the center now, back to the center, back to the center. Nina destroy kila uchawi, nina destroy kila uganga. Hata kama kuna madhabahu mabaya ninayaharibu sasa. Hata kama kuna magonjwa juu yako ninaona yakiharibika sasa. Hiyo magonjwa naiona, ninaona ikiondoka kwako. Hiyo roho ya mauti kila mara, roho za majali kila wakati, ninaziondoa mbele yako, ninaziondoa mbele yako. Hautaona Wamisri tena. Wamisri ni wale wanaokuja kinyume na wewe, wanaokupangia mabaya, wanaokuroga kila siku, wanaokupangia mabaya. Ninawaondoa ndani yako, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena, hautawaona tena. Toka Misri, toka kwa nchi ya utumwa, toka Misri leo kwa nchi ya utumwa, toka Misri kwa nchi ya mahangaiko, Misri nchi ya madeni, Misri nchi ya magonjwa, Misri nchi ya matatizo. Anza kuhama, ama, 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 ama kwa hiyo nchi ya utumwa. Badilisha makao, badilisha makao. Hata mahali umesimama badilisha hapo, badilisha position. Unaweza kwenda ukuta mwingine. Hiyo roho inayokutatiza ikuachilie, roho inayokuhangaisha ikuachilie. Anza, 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 badilisha makao, toka kwa makao, makao ya giza, makao ya uchawi, makao ya laana, makao ya visirani, makao ya mateso. Ama kwa hiyo nchi mara moja, ama kwa hiyo nchi, nchi ya Misri, toka Misri, toka Misri, toka Misri, toka Misri, toka Misri. Farao na kikosi chake, angamia sasa, angamia. Farao na kikosi chake, angamie leo. Farao na kikosi chake, yaani mchawi na watoto wake. Oh, Farao na kikosi chake, anayeelewa anaelewa. Yaani mchawi na watoto wake waanze kuangamia, wakufe kama vifaranga, wafe kama vifaranga. Kila waganga waangamie, waganga, manabii wa uongo waangamie, waangamie kwa bahari. Farao na kikosi chake, angamia sasa, angamia sasa, angamia sasa, angamia sasa, angamia sasa, angamia sasa. Mungu apate utukufu, apate utukufu kwa Farao. Mungu apate utukufu kwa Farao, apate utukufu kwa Farao, apate utukufu kwa Farao, apate utukufu kwa Farao. Anayekuhangaisha angamizwe leo, anayekosesha amani leo tunamkosesha amani. Tuma moto kila mahali, tuma moto, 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 moto.
Moto, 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 asha, moto, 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 saidia pale, moto, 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 kila mahali, moto, kila mahali, moto, kila mahali, moto, kila mahali, moto, kila kona, moto, kila mahali, moto, kila kona, moto, kila kona, moto, washa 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 moto. Mara ya mwisho, wakisha moto. Fire, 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 kila mahali, fire, kila kona, fire, kila mahali, fire, kila kona, fire, fire. Farao chomeka, Farao chomeka, Farao chomeka, Farao chomeka. In the name of Jesus Christ. Kuna watu wamekutesa miaka mingi, hautawaona tena ukitoka hapa, hautawaona tena. Kuna watu wamekuhangaisha kila mara. Kuna watu wamekunyima amani kazini, ukitoka hapa hutawaona. Wanafikiria utafutwa, kumbe umefika kwa kiboko cha wachawi akawachapa. Kuna watu wanataka watoto wako leo watoke kazini. Oh. Yaani badala ya kutoka kazini ndio wanapandishwa mamlaka, ndio wanaongezewa mshahara, ndio wanaongezewa mshahara, ndio wanaongezewa mshahara. Kuna mtu anatamani ndoa yako ivunjike, na wamekaa vikao ili ndoa yako ivunjike. Badala ndoa yako kuvunjika, sauti inaniambia ukitoka hapa, upendo imerejeshwa kwa ndoa yako maradufu. Upendo kwa ndoa yako ni maradufu. Upendo kwa ndoa yako ni maradufu. Upendo kwa ndoa yako ni maradufu. Aliyekurushia roho mbaya ataanza kukutafuta na hata kuona. Utatafutwa na wachawi na hawatakuona. Utatafutwa na waganga na hawatakuona. Adui watakutafuta na utawaona. Hautawaona tena. Hautawaona tena. Hautawaona tena. Weka mikono yako juu. Oh. Weka mikono yako juu. Popote huko, uko kwa runinga, uko Facebook, YouTube, popote pale huko, weka mikono yako juu. Kuna watu wamecheza na maisha yako. Kuna watu wamecheza na maisha yako. Kuna watu wamecheza na maisha yako. Unatoka waona. Unatoka hapa na utawaona. Hautawasikia, hautawasikia. Wananyamazishwa. Wananyamazishwa. Sema wanyamazishwe. Sema tena wanyamazishwe. Rudia tena wanyamazishwe. Sema mara ya nne wanyamazishwe. Mara ya tano wanyamazishwe. Mara ya sita wanyamazishwe. Mara ya saba ambayo ndio muhimu zaidi, sema wanyamazishwe. Mara ya saba sema ukiruka juu, sema wanyamazishwe. Waliokuwa wanakukosesha amani, oh, wanaanza kukosa amani saa hii. Saa hii. Saa hii. Wakose amani kuanzia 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 saa hii.
Ruka juu useme wakose amani. Ruka tena sema wakose amani. Sema koseni amani. Koseni amani. Koseni amani. Koseni amani. Wengine watajileta wenyewe. Wataanza kujitambulisha mbele yako ya kwamba raundi hii kumbe ugusiki, kwamba raundi hii kumbe urogeki. Kwani unatumia uchawi gani? Sababu tumejaribu kukutafuta hatukufikii. Watajitambulisha wenyewe. Waliokuwa wanasababisha kazi yako ishe watajitambulisha. Wataanza kukuomba msamaha wao wenyewe. Msamaha wao wenyewe. Ruka juu useme niombeni msamaha. Muniombe msamaha. Muniombe msamaha. Muniombe msamaha. Muniombe msamaha. Say yes, yes, yes. Wakija kukuomba msamaha, usikuwe mtu hivi hivi wa kuwasamea. Usikuwe mtu rahisi wa kuwasamea. Ikiwa watakuomba msamaha, umwambie Mungu asiwaue, akupee nafasi wateseke. Amen. Lakini ikiwa watakuomba msamaha, weka kidole chako juu, sema wakufe, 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 wakufe. Sema wafe. Lakini wakikuomba msamaha, wapee nafasi ya kuteseka kwanza, maana umeteseka sana na wakukuhurumia.